Hii ni sehemu kubwa ya kuondoa na kumaliza migogoro, kwa sababu kama eneo lilikuwa pori tengefu na halikulindwa na tayari wananchi wameshakaa, wameanzisha vijiji, wamevisajili, wamejenga mashule, serikali imejenga mahospitali, huwezi kwenda kuwaondoa wale wananchi pale tena.
Kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda, miongoni mwa mapori tengefu yaliyopandishwa hadhi na kuwa mapori ya akiba ni pamoja na Kilombero, Luganzo, Msima, Igombe pamoja na Ziwa Natroni, uamuzi ambao umetajwa kuwa pamoja na faida nyingine utasaidia kupunguza kama sio kumaliza kabisa migogoro katika maeneo hayo baina ya wahifadhi na wakazi wa maeneo hayo.
Tumetizama yale tunayoita mapori tengefu ambayo ni game control areas hapa nchini. Kuangalia ni maeneo gani ambayo kwa kweli sasa huwezi tena kwenda kudai kwamba yanaweza kutumika kwa hifadhi. Tumeyafuta, tumeondoa kwenye vitabu vya serikali kwamba ni maeneo yaliyohifadhiwa. Tumeondoa maeneo 12. Lakini wakati wa kufanya zoezi hili tumeainisha yale maeneo ambayo yana unyeti wa aina yake ambayo kwa kweli lazima yaendelee kulindwa, na hayo tumetaka tuyapandishe hadhi ya uhifadhi.
Pori la akiba la Ziwa Natron linahifadhiwa kwa ubia wa pamoja baina ya serikali na wakazi wa vijiji vinavyozunguka eneo hilo kwa kuanzisha jumuiya ya jamii yaani WMA, mpango ambao umetajwa kuwa wa manufaa zaidi kiuchumi na kiuhifadhi.
Eneo hili ni muhimu sana. Kwanza ni eneo ambalo kimsingi ni sehemu ya mapito ya wanyamapori kuanzia hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro, lakini vile vile kuelekea upande ule wa kufika ziwa Natron, na kwa maana hiyo ni eneo ambalo lina wanyamapori wa kutosha.
Kwanza, faida mojawapo ambayo tutakuwa nayo ni kwa jinsi gani sasa wanyama ambao tumewatunza kwa muda mrefu inaweza kwenda kugusa mwananchi wa kawaida kuweza kuwasaidia katika nyanja za elimu, maji, kwa sababu fedha zile sasa ambazo itapatikana na uwindaji itakuwa itamgusa mwananchi wa kawaida wa kijijini.
Kutoka kijiji cha Gileilumbwa wilayani Longido mkoani Arusha, Doto Kadoshi, ITV saa 1.